Karibu Tuzo Online.
Poa, mambo vipi mdogo wangu?
E, safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Okay, unasoma darasa ngapi?
Nasoma darasa sita.
Ah, darasa sita.
Yeah.
Kwa nini unaipenda sana klabu ya Simba?
Naipenda Simba kwa sababu ilinishawishi kuipenda Simba kwa sababu nilianza kuipenda katika mechi ya Yanga na Simba,
Angalia kamera, angalia kamera. Ehe.
ile mechi tunafungwa goli la mkono kichwa na kuja kusawazisha, ndo nilipoanza kuipenda Simba.
Okay, sawa. Kwa saa hizi Simba inavyoendelea, ukikutana na uongozi wa Simba nini ambacho ungeweza kuwashauri, yani kwa umri wako?
Mara baada ya jana kutangaza kuachana na kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Zoran Maki, kiukweli niliumia sana na ilinipa wakati mgumu kufikiria itakuwaje, kwa sababu ukiangalia Yanga jana wametoa sare, kwa hiyo inabidi leo tushinde ili tubaki kileleni. Lakini nilifikiria nikapata majibu. Majibu niliyopata ni kuhusu kumleta kocha mpya. Wasiangalie kocha mwenye profile kubwa kama Zoran Maki, kama wengine waliopita. Natakiwa tupate kocha mwenye uzoefu wa ligi ya Tanzania, mwenye uzoefu wa ligi ya Afrika, mwenye uzoefu na wachezaji ili itusaidie kwenye kufanya vizuri. Na katika kuwaza kocha ambaye atatufaa, kiukweli ningeomba sana Simba, yani kama mtanisikiliza, mawazo yangu nitamani sana kocha wa timu ya Taifa Stars Kim Poulsen awe miongoni mwa kocha wa Simba.
Okay, kwa nini Kim Poulsen? Kwa sababu kwenye timu ya taifa imeonekana hana mwendelezo mzuri na wamemtoa. Wewe kwa nini? Kwa nini Kim?
Kwa nini Kim? Kwa sababu Kim Poulsen kutoka kwenye timu ya Taifa Stars iso sababu ya kwake yeye, sababu ni wachezaji. Kwa hiyo nikiangalia sababu ambayo imenifanya kuvutiwa na Kim Poulsen, ana uzoefu na ligi ya Tanzania, pia ana uzoefu na wachezaji wa Simba kama kina Jonas Mkude, John Bocco, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, anazijua ndoto za Simba. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kufanya kazi na Simba kwa sababu alishawahi kufanya kazi pia na kocha msaidizi Suleiman Matola. Kwa hiyo itatujengea fitness ili kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu ukipoteza, utakapomleta kocha mpya ataanza upya, na ukipoteza mechi mwenzio akikaa kileleni, basi inakuwa ni vigumu kumpata. Ukiangalia sababu ya Kim Poulsen kufukuzwa kwenye timu ya Taifa Stars, hata Nabi alifukuzwa pia na Simba kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini baada ya kuja Tanzania unamuona anafanya vizuri.
Naam.
Kwa hiyo si sababu ya sababu muhimu kwa sababu kafukuzwa basi kwenye timu ya Taifa Stars ndio iwe sababu ya kushindwa kufanya kazi Simba, kwa sababu ukiangalia uwezo wake na uwezo wa wachezaji wetu, kiukweli naomba sana Simba na naamini viongozi wa Simba ni wasikivu, Ahmed Ali, Mohamed Dewji, Barbara Gonzalez. Kwa hiyo naomba mzingatie kinachowaambia, kwa sababu unafanya hivi so kama sipendi timu yangu ifike mbali, nina tamani ifike mbali na kufanya vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe ndoto zangu ni kuja kuwa hata kiongozi Simba ama kuwa mtangazaji. Kwa hiyo ili mimi kunifanya kuwa kama kina Barbara, inabidi nione kutokea kwao wanafanya nini, wanasikiliza mashabiki zao, ili na mimi nijifunze kujijenga kwenye misingi hiyo.
Nikikutazama kwa umri wako na yani unazungumza vitu vizito kidogo. Tuzungumzie sasa kwanza kwa nini unataka mpaka kulia? Yaani unazungumza kwa uchungu sana.
Ni mapenzi yangu kwa sababu naipenda sana Simba. Hivyo inavyokuwa inateteleka kiukweli naumia sana, kuna muda nakuwa nawaza hadi nalia. So kiukweli sipendezwi na sometimes wanapokuwa wanafukuza fukuza makocha, unakuta ndo kocha kaja sasa aanze kazi, baada ya siku ngapi anafukuzwa, mwishoni unakuwa unamlaumu kocha, unawalaumu wachezaji wakati makosa ni ya viongozi kufukuza fukuza makocha.
Kwa hiyo so far tuseme kwa performance ya simu, kwa mfano msimu ambao umepita mmekosa ubingwa wa ligi kuu. Sasa hizi umeanza so far bado mnaendelea vizuri lakini bado hamjakaa vizuri. Unadhani shida ni makocha au wachezaji? Shida iko wapi?
Nikiangalia kikosi kimetimia. Shida ilikuwa labda ni kwa kocha, bado hana uzoefu na wachezaji wetu. Ukiangalia katoka mbali, kwa hiyo hajui tabia za Bocco, hajui tabia za Augustine Okrah. Kwa sababu ni makocha, kwa sababu ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unashawishi kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia hata uwezo wa Pape Ousmane Sakho ni ule anaonyesha, Augustine Okrah, Dejan Djordjevic, unaona performance ya Mohamed Ouattara ni kushindwa tu kupata maelekezo ambayo yanamfanya kuwa vizuri na mwendelezo wake kuwa mzuri.
John Raphael Bocco ambaye the captain amefanya makubwa sana ndani ya klabu ya Simba, ameonekana kushuka, ni umri umeenda au unadhani shida ni nini?
Ya shida umri nao unachangia, lakini uwezo wa John Bocco kila mtu anaujua. So far bado ni mchezaji wa Simba, tutaendelea kumuona anachokifanya, lakini pale itakapobidi kuachana na Simba, so far hakuna atakayekuwa na maswali ya sintofahamu, kwa sababu anaona mwenyewe uwezo wa John Bocco. Lakini pia akitoka John Bocco hapo wachezaji wengine ambao watatufaa kufanya nao kazi.
Usajili ambao umefanya msimu huu, kina Habibu Kyombo, kina Nasoro Kapama, kina Okrah, kina Okwa, umeridhishwa nao performance ambazo wamezifanya so far kwa hizi mechi ambazo wamecheza ligi kuu na zile za kirafiki?
Ya uwezo wao ni mzuri, lakini bado hakuna maelewano mazuri kati yao. Kwa inahitajika kupunguza pressure na kufanya kile wanachoambiwa na mwalimu ili kuweza kufanya vizuri.
Tukimaliza sasa, maanake unanipa madini mazuri kweli kweli. Simba unaiona wapi sasa kwenye michuano ya klabu bingwa, kwa sababu mechi mnaenda kucheza kule dhidi ya Nyasa Big Bullet kule Malawi. Yanga wanaanza na hapa na Zalan ambao watacheza mchezo pale Chamazi, then watarudi kwa Benjamin Mkapa. Unaona wapi Simba kwenye michuano ya klabu bingwa msimu huu?
Kama watapata mwalimu mzuri ambaye natamani kumuona kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Kim Poulsen, kiukweli naiona Simba mbali sana, hata fainali tunaweza tukaicheza, kwa sababu uwezo tunao, juhudi tunazo, pesa ipo pale itakapohitajika. Kukiwa na mapungufu yoyote, pesa ipo, naamini tutafanya vizuri sana.
Ukikutana na Sakho na Chama utaambia nini?
Nitawaambia wajitoe kwa ajili ya timu yao. Mashabiki tupo nyuma, sasa pale wanapokosea na wanatuangusha. Kwa natamani waendelee kufanya vizuri na kuifikisha Simba kwenye malengo yao.
Bana, mimi nimalize, nataka nikupe kipaza sauti. Umeniambia kama leo huna muda ya kutangaza, ama sio? Au uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko vizuri. Unatangazia mechi gani leo?
Mimi natamani sana mechi ya dabi ijayo, Baraka Mpenja ni akae pembeni aniache na James Samuel.
James Samuel.
Yeah.
Sasa bana, sasa nataka nikupe kipaza sauti utupe udambu huo kidogo. Shika.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Karibu kwenye dabi ya Kariakoo ikiwakutanisha ma champion wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ni Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba yeye akianza na mfumo wa 4-3-1, na hivyo hivyo Profesa Muhammad Nabi akianza na mfumo wa 4-4-2. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ileo, mlinda mlango ni Aishi Manula nambari 2, Shomari Kapombe 3, Muhammad Hussein nambari 4 ni Inonga Baka, 5 ni Mohamed Ouattara. Na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ukiangalia mechi iliyopita walifungwa kwa bao moja, lakini leo wamekuja kulipa kisasi. Je, tutarajie mechi ya namna gani James Samuel? Kiukweli mechi ya leo naona kila timu inahitaji mechi, wachezaji wanaitamani mechi. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu ukiangalia hata mashabiki wamejitokeza kusapoti timu zao. Hivyo tutarajie mechi nzuri na nikualike kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Do Stadium. Ya kumalizia bwana, kuna Jina jipya nimelifikiria kuwapa watani zetu, kwa sababu ukiangalia wamejifanya wanatuita wametoa jina lao la Makolo, lakini ukiangalia hata we mwenyewe unajua Makolo ni kina nani. Kwa lile jina la utopolo tuachane nalo, nimekuja na jina upya, jina mpya. Ili jina tutawaita Ushungi. Kwa mmoja tutamuita Ushungi, kwa wengi tutawaita wavaa ushungi. Kwa sababu ukiangalia hata wachezaji wao wanapenda kuficha uasilia wao. Ukimwangalia mtu kama Juma Shaban, ukimwangalia Joyce Lomalisa, Jezitu Kapelo Moloko, wanapenda sana kuweka bleach kwenye nywele zao. Hivyo bado kidogo tu waanze kuvaa ushungi, na jina hili litakwenda kuwavalisha ushungi.
Ni jina lako unaitwa nani ile?
Naitwa Yusufu Simba.
Yusufu Simba. Bwana, shukrani sana bwana Yusufu Simba.